Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi wapendwa. Ni asubuhi nyingine njema, tunashukuru na kusema ni asante, ni kwa sababu ya afya njema na uhai tulio nao. Sio kwamba tumegharamia, sio kwamba tumetenda mema, bali ni kwa neema yake Kristo Yesu ameturuhusu. Kwa hivyo ni vizuri tunapopata nafasi kama hii tunashukuru, na pia tujifunze zaidi kutaka kujua kwamba Mungu angependa uishi namna gani. Ni kitu gani ungefanya iwe inamtukuza Mungu? Nafasi ile uko nayo ya uhai siku ya leo na afya. Sababu kuna watu wamelala hospitalini, kuna watu wamelala katika vyumba vya kuhifadhi maiti. Hawana nafasi tena ya kumshukuru Mungu, hawana nafasi tena ya kutangaza neno la Mungu. Kwa hivyo nafasi hii kidogo tuliyo nayo, tushukuru Mungu ndugu zangu. Katika kitabu ya Wakorinto inasema upendo wa Mungu huvumilia yote, huamini yote na hutumainia yote. Kwa hivyo ukijifunza neno la Mungu utajua Mungu kwanza ni upendo. Yeye anatuvumilia licha ya kuwa tumekuwa watukutu na watundu sana katika mambo yake. Lakini siko hapa kuhukumu, bali kuelekeza vile maandiko yanataka tuishi. Sasa leo tutajifunza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nasema hivi: kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Kenya wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: ole wao manabii wajinga wanaoitafuta roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Maana ya maandiko haya ni ipi? Kuna watu wametabiri mambo ambayo Mungu hajawaonyesha. Kuna watu wamesema mambo ambayo kweli hayamtukuzi Mungu, hayamtangazi Mungu. Wanatabiria wanasiasa, wanatabiria wanabiashara wakubwa, wanatabiria watu ambao watawafaidi kwa ajili ya tumbo zao. Ndio unaona hapa maandiko yamesema kwamba wanatabiri kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Ole wao. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba pale unaabudu, mnaabudu watu ambao watalete misaada ya kuifaidi mwili ama ya kufaidi roho. Ni vizuri tukijifunza neno la Mungu, tujue njia zake na tufuate njia zake. Licha ya kuwa tunaishi katika maisha ya dunia hii, pia ni vizuri tujue jinsi ya kumfurahisha na kumtukuza Mungu. Sitasema mengi, bali ninashukuru sana kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye amenifunulia neno hili atakufafanulia zaidi upate kulielewa. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.